Nawashukuru sana Umoja wa Ulaya na UNDP kwa kutusaidia kuandaa mkutano huu ambapo tumekutana nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na SADC ili tujadili kuwa matumizi bora ya nishati yanakuwa sasa ni sehemu ya mipango yetu. Na kama mnavyofahamu kuwa umeme tunazalisha, tunausafirisha, lakini bado tunazo changamoto nyingi za kuhakikisha kuwa umeme tunaozalisha haileti gharama kubwa. Kwa mfano, kwa ufanisi, kwa mfano, kuna sababu gani ya mtu anatoka kwenye nyumba yake, hayumo ndani ya nyumba, anaacha taa zote zimewaka wakati wote? Unakuta AC inazunguka, hakuna mtu ndani. Kitendo hicho cha kutumia umeme hivyo bila kuwa na ufanisi, unaongeza mzigo kwenye uzalishaji wa umeme.
Mkutano uliokuwa unafanyika leo hapa ni kongamano la uhifadhi wa nishati au energy efficiency, matumizi bora na uhifadhi wa nishati. Kinachozungumzwa hapa ni jinsi gani nishati inayozalishwa nchini inavyoweza kutumika kwa ubora, na sisi kama TIRDO, TBS, NBS, Wizara ya Viwanda na wadau wengine, EWURA na kadhalika, wanaosaidia kudhibiti, ili tuangalie pia viwango vya vifaa vinavyoagizwa kutoka nje. Tusiagize vifaa vyenye viwango vidogo ambavyo vinatumia umeme mwingi na kuwatia gharama kubwa wananchi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuchukue nafasi hii kuifanya Afrika Mashariki kuwa kiongozi wa kimataifa au wa kimataifa katika mfumo endelevu wa nishati. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kamati ya kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaosimamia nishati na madini, tunakuhakikishia usaidizi wetu thabiti wa kuendeleza nishati bora.
Mkoa wa Arusha ni mojawapo ya mikoa inayoongoza kwa shughuli za kitalii, kilimo, viwanda na biashara hapa nchini. Hii inamaanisha kuwa tuna mahitaji makubwa ya nishati ili kuendeleza sekta hizi muhimu katika jiji letu la Arusha. Mahitaji haya yanahusisha sehemu mbalimbali ikiwepo hoteli, viwanda, maduka, vivutio vya kitalii, majumbani, biashara na kadhalika. Lakini bila usimamizi mzuri na matumizi bora ya nishati, tunaweza kupoteza fursa hii muhimu na kuleta madhara kwa uchumi wetu na mazingira yetu.